Pita wakati tukiwa na Dr. Elie hapa, Samuel Sasali alimuuliza swali Dr. Elie, ilikuwa ni wakati tunamalizia, kwa nini watu wakatili? Niko sawa dokta?
Ya, uko sahihi kabisa.
Kwa nini watu wakatili? Naomba tuanzie hapo dokta kuendelea, lakini kabla ya yote, jana nilikuwa nakusikiza kwenye terminal ukizungumzia kitu kinaitwa shukrani. Ukasema wanawake wengi hasa wajawazito wanashindwa kumshukuru Mungu juu ya ujauzito, lakini wamekaa kulaumu mume kwamba mume, yani baada ya mimi kupata hii hali ya ujauzito mume anaenda nje, mume sijui nini, mume amekuwa muuni, mume anisikilizi. Ulinigusa sana jana baada ya kuzungumzia shukrani, lakini nikatamani uizungumze leo, lakini kwa sababu Samu alikuachia kiporo, tuanzie hapo dokta. Karibu sana.
Asante sana ndugu Jimmy.
Na wakati mtazamaji unaendelea kujifunza kutoka kwa Dr. Elie, kumbuka tuna mchungaji kutoka Mapinga ambaye amekuja rasmi kuja kuzungumzia huduma yake ambayo yuko chini ya mchungaji Harris. Atakuja kuongea tu punde tu baada ya kumaliza na Dr. Elie. Lakini kwa sasa ni wasaa mzuri wa kujifunza kutoka kwako Dr.
Asante sana ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu, na leo tunaendelea na somo muhimu ambalo liliachwa na ndugu Samuel kama swali.
Ndio.
Mwili wake hauko na sisi leo, lakini yeye yupo na sisi, na Bwana akiwepo mambo yanawezekana.
Kabisa.
Tunaendelea, tukusalimu tayari, na kuna swali uliouliza hapa kuhusu shukrani. Nilikuwa na kina Haris na Lilian Mwasha jana, tulikuwa tunaongelea shukrani kwa sababu ni Disemba, ni mwezi wa mwisho. Watu inabidi tuelewe kuna vitu vingi vinatuzuia njia, alafu hatuelewi namna ya kutoka, kwani hatuna tunafungua alafu hatujui iko wapi, hujui mfuko gani umeweka funguo.
Okay.
Njia pekee ya kumtawala mtu ni kumpotosha, na Mwenyezi Mungu hajatuumba ili tutawaliwe. Ndugu mtazamaji, sote tumeumbwa ili tutawale. Inakuwa kuwaje sasa hivi watu wengi tunamwona shetani anaingilia maisha yetu, anatutawala na kadhalika, lakini tunapotea. Wajua Mungu anapatikana mlimani, lakini ukishampata Mungu ni mteremko. Nitarudia, Mungu anapatikana mlimani, ila ukishakutana naye ni mteremko. Ukiwa unaona bado pumzi kana kwamba unapanda mlima, hujakutana na Mungu. Siku utakutana na Mungu, utaanza kuhisi kabisa unateremka, unashuka mlimani. Musa alikwenda kukutana naye mlimani akashuka. Yesu alisulubiwa msalabani mlimani, alivyoshuka ushindi umekamilika. Kwa hiyo watu wengi maisha yetu yanakuwa hayana ladha kwa sababu bado tunapanda, na wengine tunakuwa na taswira kana kwamba tumeshamfikia Mungu, kumbe hatujafika. Bayana ya kuwa umefikia Mungu ni ile hali ya kuanza kushuka mlima. Jiulize wewe, unapanda bado ama unashuka? Na kuna dhana potofu kwa sasa hivi ndugu Jimmy, watu wengi wanaomwendea Mungu hawaelekezwi ipasavyo. Hawaelekezwi ipasavyo. Ukimwendea Mungu inabidi uumie unapomwendea, lakini ukishamfikia maumivu yanaisha, kwani utakuwa umeinuliwa juu, na ukiwa unatembea unashuka, hakuna tena kupanda. Na ndio maana watu wote waliokutana na Mungu ni wanyenyekevu, kwani yeye unamkuta mlimani, alafu baada ya kukutana naye unashuka, sio kupanda tena, hakuna pa kwenda.
Ni kanuni hiyo. Okay.
Ina maana maumivu ya maisha ya mtu yanaanza kupoozwa pale ambapo tumeshakutana na Mungu. Leo tutafungua sekta maalum za kutuwezesha, na tunataka tukagusia pointi kidogo tuliyoongelea jana kuhusu shukrani, kwa sababu ni kitengo chake vile vile.
Ya jana, ya natamani hapo. Obvious, alafu ni Christmas sasa hivi na ni mwezi wa 12, kwa nini tusimshukuru Mungu?
Yeah, alafu haitakiwi kusubiri mwisho. Anayesubiri mwisho ili ashukuru hana shukrani.
Okay.
Mwenye shukrani anashukuru kabla ya mwanzo.
Okay. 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 Okay.
You see, mwenye shukrani anashukuru kabla ya mwanzo.
Yes. Kabla ya mwanzo.
Anayeshukuru mwishoni hana shukrani. Ukimwona mtu anashukuru kabla hujamfanyia, ndio mwenye shukrani. Kwani shukrani ni hali, sio usemi. Ndugu mtazamaji, watu wengi wanakuwa na ukatili. Samuel aliongelea sadist, watu ambao wanakuwa sadistic, Wanakuwa katili kwa lugha ya Kiswahili. Watu wengi wanakuwa katili, amesha komaa anaonekana katili. Katili ni nani kwa maana ya sadist? Sadist ni mtu ambaye anafurahia maumivu ya wengine, anawaumiza wengine, na wanapoumia wao yeye anafurahi. Kama unavyoona sadistic attitude katika picha za ngono, mwanaume anakuwa sadistic na wanawake wengine wanakuwa masadist. Wanafanya tendo la ndoa kwa kuumizana na maumivu yao, wanafurahi na maumivu. Yaani mwenzake anapoumia yeye anafurahi. Na kuna wengine hali hiyo inakwenda hadi kwenye maisha, na inakuwa pia hata kwa wale ambao tunajidai tunamjua Mungu, tunajidai tunabeba Biblia, mwenzako ukisikia kwamba amefumaniwa unafurahi, kwamba yule pale huduma yake sasa hivi imefunga unafurahi, sasa hivi alitoa unabii fulani imepiga kushoto, wamemkamata unafurahi. Ina maana uelewi kabisa kwamba wewe ni mgonjwa kuliko hata yule. Bora aliyekosea na kosa lake linaonekana dhahiri, amekosolewa ama ameadhibiwa, kuliko wewe ambaye unafurahia mabaya kwa wengine. Bwana Yesu Kristo alisema hata adui akiwa na njaa mpe chakula, usifurahie maumivu hata ya adui wako. Na Mfalme Sulemani alisema hata adui wako akiwa anateswa na Mungu kwa kuadhibiwa naye, wewe usifurahi, kwani ukishafurahi Mungu anaweza akamhurumia, anamuokoa na wewe unaumia badala yake.
Na wewe unaumia badala yake.
Leo hii watu wengi waliopotea wako kwenye majukwaa ya ibada. Masadist wengi mno ambao wako nafiki wako kwenye majukwaa ya ibada.
Wako.
For example, zamani sisi, mimi nakumbuka tulivyokuwa tumeokoka miaka 30 na ya nyuma, tulikuwa ukipata shauku baada ya mwezi tu unapata shauku ya kwenda kuwafikishia wengine injili. Unawafikishia wengine injili. Tulikuwa hatutangazi makanisa.
Kabisa.
Tulikuwa tunamtangaza Mungu, tunatangaza Kristo.
Kristo. Full stop.
Full stop. Na conflict haikuwepo.
Na ilikuwa hakuna si njoo kanisani kwetu, hakuna.
Hakuna, yani unachukulia kanisa kama universal. Wakina Reinhard Bonnke, ndugu mtazamaji, unakumbuka walikuwa wanakuja Afrika, wanatumia gharama kubwa mno, sadaka achukui, pesa yote inayofanya kazi pale na kwenda kusaidia yatima ama hospitali, hizo sadaka kuendeleza makanisa, na waumini wote, watu wote waliookoka walikuwa wanakwenda kwenye makanisa yaliyokuwepo karibu.
Yes. Kina. Yes.
Lakini leo inakuwa more of egocentric, ni ukatili, zana katili, mtazamo katili. Dunia hii mfumo wa ukatili ndio asili yake baada ya kufukuzwa nje ya bustani mwa Eden. Na leo hii imekutwa ndani katika wale ambao twapaswa kuashiria imani kwa Mungu. Haijalishi wewe ni Muislamu, wewe ni Myahudi, wewe ni Mkristo, wewe ujitaje jina tu unavyojiita. Kwanza kwa taarifa yako, Mkristo sio jina nzuri kuitwa, inabidi uitwe Wakristo. Kuna tofauti kubwa kati ya Mtanzania na Watanzania. Ukisema Watanzania kwa wingi inaeleweka, lakini neno Watanzania ni mtu ambaye ana belong kwa Tanzania. Ina maana yeye ni wa Tanzania, wa Jimmy, wa kwangu. Hiyo Watanzania ni muhimu kuliko Mtanzania. Mtanzania amezaliwa hapa. Watanzania inawezekana hajazaliwa hapa, hajaishi hapa muda mrefu, lakini kwa mbali yeye yuko connected na Tanzania. Ndio maana yeyote anayemwamini Kristo anapaswa kuitwa Wakristo, sio Mkristo.
So Mkristo.
Neno Mkristo hiyo sio neno la kibiblia. Neno Mkristo neno la kidini na la kishabiki.
Okay. Okay.
Ni sawa na mshabiki wa timu fulani.
Mkristo. Mkristo.
Yeah, Wakristo ndilo jina lililotamkwa kwa mara ya kwanza. Ndugu mtazamaji, tuwe tunasoma maandiko na tunaelewa. Plurality, wingi, ndio mfumo wa kauli kutoka kwa Mungu. Mwanzoni Mungu alipokuwa anaumba alitumia mamlaka ya wingi wake, lakini aliongea kwa moja. Let there be light. Mwanzo 1:3, na iwe nuru, na ikawa nuru. Mungu akaiona sawa. Neno lililotumika katika Biblia ya Kiebrania kwa lugha ya Kiebrania, Mungu aliitwa Elohim. Elohim ni neno la wingi. Ndio maana ilipofika pale wakati wa kumuumba mtu, Mungu akusema let me make a man.
Akusema acha nimfanye mtu, hapana. Alisema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Na mtu mwenyewe akawa na plurality, akawa na wingi, akawa na mwili, akawa na nafsi, akawa na roho. Mtu peke yake ni plurality. Ndio maana usipo maintain umoja wa kwako wewe mwenyewe, usipo maintain umoja wa kwako wewe mwenyewe, unaweza uwezi ukajumuika na wengine katika umoja. Umoja unaanza kwa mtu mmoja. Ndio maana Kiswahili ni lugha nzuri sana. Neno linasema umoja. You get that? Umoja ina maana umoja uanzi katika kikundi cha watu. Umoja unaanza kwa mtu mwenyewe. Inabidi uwe na uwiano kati ya mwili wako na fikra yako, kati ya fikra yako na roho yako. Usipokuwa na umoja na wewe, uwezo ukawa na umoja na wengine. Ni sawa na mtu ambaye asiyeweza kujipenda hawezi kupenda. Asiyeweza kujipenda hawezi kupenda. You can't give something you don't have.
Kwa unataka kuniambia asiyekuwa na okay, concept yangu, asiyekuwa na upendo hawezi kuwa mkweli?
Kuna tofauti kati ya kuwa mkweli na kuwa na upendo, lakini ni vitu ambavyo vinawiana.
Okay.
Asiyekuwa na upendo sio mkweli, atakuwa nafiki moja kwa moja.
Atakuwa mnafiki.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu mwenye upendo anaishi katika kweli. Kwa nini? Kwa sababu anaishi katika kweli, hahofii yajayo. Ukimwona mtu mwoga, ina maana hana upendo.
Eh?
Yeah.
Dokta anasema ukiona mtu mwoga?
Mwoga hana upendo, kwa sababu woga ni anticipation of evil. Na imeandika Mtume Yohana alisema upendo umeshinda hofu, woga. Ina maana mtu mwenye upendo haogopi, yuko katika kweli.
Ah, okay. Now I catch.
Na kinachomfanya mtu awe huru ni kweli, na kweli yenyewe ni sekta ya upendo.
Okay.
Anayependa sio mnafiki. Anayependa ukimchukiza anasema, anasema kwa upendo.
Pale pale.
Unajua mara nyingi ugomvi unaendelea kwa sababu watu hawaambizani mambo kwa upendo. Aliyekukosea ukimwambia kwa approach ya upendo atakubali kosa lake, lakini ukimpelekea approach ya ukatili atapoteza. Tunasisitiza kuna Mtanzania na kuna Watanzania. Kwa mtu mmoja tu, kuna Mkristo na kuna Wakristo, kuna Muislamu na kuna Waislamu.
Wakristo, Waislamu.
Yaani kuna mtu ambaye ni Waislamu, kuna mtu ambaye ni Wakristo, kuna mtu ambaye ni wa Uyahudi. Wale pale aweza akakwambia kwamba nimebadilisha dini, nimebadili kanisa,
No.
nimehama siku hizi siko kule tena. Uwezo ukawa wa baba, ukizaliwa na baba na mama, wewe ni wa kwao. Uwezo ukasema yule aliwahi kuwa baba yangu. Ndio maana kwa Kiingereza na falsafa tunasema belief is not merely an idea that your mind possesses, however it's an idea that possesses your mind. Imani sio idea yako ambayo wewe unaendesha. Imani ni idea inayokuendesha.
Okay.
Anayeendesha imani yake hajaamini.
Anaendesha imani yake?
Anayeendesha imani yake hajaamini. Aliyeamini anaendeshwa na imani.
Oh, okay.
Ndio maana Ibrahimu alichukua siku 3 kufikia Moria, kumchoma, kumtoa sadaka Isaka. Ibrahimu alichukua siku 3 kwenda kutafuta Moria.
Tatu.
Siku zote 3 anakwenda hajafika. Angegairi. Lakini kwa sababu alikuwa anapelekwa na imani, hakuwa na uamuzi yeye tena.
Akawa anaenda.
Lakini watu leo wanasema nimebadili dini, nimeondoka kwenye kanisa lile, nimeenda kanisa lingine.
Kanisa hili baya.
Huyu mchungaji anafanya vitu vibaya, huyu shehe sijui ustawi afanye vizuri, huyu padri hafae, huyu hapa. Inakwenda hadi kwenye ndoa, unabadili ndoa unakwenda huku, unabadili mahusiano unakwenda huku. Kumbe popote uendapo unakwenda na wewe.
Oho.
Uasi ni mbegu. Kwa kadri unavyokwenda unasafiri na uasi. Walioanza uasi wanaendelea kuasi tu.
Hawaachi.
Hawaache, ni mbegu na ni mwendelezo.
Okay. Okay.
Umepata hiyo eh?
Nipata.
Tunarudi katika point ambao ni basic. Ndugu mtazamaji, kumbuka dunia hii imejaa ukatili. Njia pekee ya kuweka sawa sekta hiyo haianzii makanisani, misikitini, masinagogi, inaanzia katika masuala ya familia. Kanisa lilikuja kama salvage plan ya Mungu. Mosquiti ni salvage plan, Sinagogi ni salvage plan. Ina maana ni mpango wa Mungu kuwaokoa watu ambao walikuwa wameishapotea. Ina maana mimi na wewe ni wakubwa kwa dini. Dini imezaliwa baada ya sisi kupoteza umungu, afu dini ikaja. Ina maana kiuhalisia mtu ni mkubwa kwa dini. Kwa hiyo tuzingatie sasa hizo point. Ukatili unasababishwa na hali tete ya pale katika mahusiano ya kwanza. Waliokuwa wakatili katika dunia ni wale ambao walitendewa ukatili. Did you know that? Wakatili wote unaowaona duniani walitendewa ukatili.
Ndio maana wakawa wakatili.
Wakatili wote walitendewa ukatili. Mtu ambaye hajatendewa ukatili hawezi akawa katili.
Why?
Kwa sababu mwenendo, mitazamo, matendo ni mbegu. Kwa sababu hali
Kwa hiyo unataka kuna mbele mbegu inarithi.
yetu inatengenezwa na maneno, maono na matendo. Ndo hali, attitude. Hali yetu kifikra inatengenezwa na maneno kwa 10%, ila matendo yanachukua 90%, maono yanaathiri hali yetu kwa 50% tu.
Okay.
Ina maana maneno uliyoyasikia, uliyoyaona, matendo uliyoyashuhudia yanatengeneza hali yako.
Vitendo ulivyovishuhudia.
Na ukiona mtu katili, usifikiri ameanza ukatili pale alipo, alivyolelewa.
Okay.
Na ndo background, ndo maana wazazi tunawasii kwa upendo wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Background yake huko.
Wazazi mkiwa na migogoro, musiwahusishe watoto, munaharibu jamii. Mgombane nini wawili, msigombanie watoto. Watoto wote waliogombaniwa na wazazi hawanaga hatima. Watoto wote waliogombaniwa na wazazi hawanaga hatima.
Kwamba kati ya baba na mama wanavutana.
Wanavutana, yani nani atamchukua mtoto huyu?
Nani anataka, mimi nataka niishi na mtoto.
Mimi nataka mtoto huyu, mimi nataka huyu mtoto.
Baba anataka kuishi na mtoto, mama anataka kuishi na mtoto.
Wewe unawachukua basi nenda nao. Wewe una mimi nitawalea mwenyewe, tafanya hivi. Ndugu, sote tunaishi katika ulimwengu wa finite. Mwili huu ni wa mauti, utakufa. Watoto wako wanaendeleza uwepo wako uondokapo.
Okay.
So ukiwa na ugomvi na mke wako na mume wako, hakikisheni kwamba watoto sio wa mmoja wenu. Watoto ni wa nini nyote, endelevu for the rest of their lives.
Okay, lakini dokta, hapo hapo kidogo. Unakuta sometimes mama anamlaumu baba, alafu anaipeleka kwa watoto. Sikia, baba yenu tabia zake ziko moja mbili. Ile haimuharibu mtoto.
Unajua kazi kubwa ya mwanamke ni kumlea mtoto akiwa tumboni. Mtoto akishazaliwa ni kazi ya baba kumwelimisha. Kuna vitengo viwili, kuna affective area na effective area. Maternal touch, ukaribu na mama unasababisha mapenzi kwa mtoto. Ndio maana mwanamke anakuwa possessive. Mwanamke anataka mtoto awe wa kwake, lakini sio mlezi mzuri wa mtoto, kwa sababu mapenzi na uhuru, tunasema affection and independence is one thing human needs, more or less of either, no child will grow. Yani mapenzi na uhuru mwanadamu yeyote anahitaji, lakini ukizidisha hali mojawapo mtoto atakuwa.
Okay.
Mama akiwa anamlea mtoto, aidha atamwachia uhuru sana au atampa mapenzi sana, atashindwa kubalance. Ndio maana mahusiano na mama yanamtengeneza mtu awe na mapenzi. Ukimwona mtu ana mapenzi, amejengeka vizuri katika mapenzi, ana ukaribu mzuri na mama yake. Lakini mtu ambaye yuko karibu na baba anakuwa effective, anakuwa mwenye matokeo,
Okay. Nakuelewa.
anakuwa na matokeo. Kwa hiyo mtoto akishatoka tumboni mwa mama, ameshazaliwa, ni baba sasa kuwa mfano. Ndio maana neno la kwanza mtoto kutamka kiurahisi ni baba, alafu anaendelea kutamka mama, anashindwa baba, atakuja kutamka mwishoni huko mbeleni. Ina maana 65% malezi karibu na baba, mtoto anakuwa effective. Ndio maana wazazi usiwe mbali na mama, hakikisha watoto wako karibu na baba yao. Na hata mkiwa mmegombana, mmeachana na mume, hakikisha unawasukuma watoto kwa baba yao.
Sio kwamba unakuta unajenga ufahamu kwamba wale watoto wataenda kupata shida kule.
Sio waende moja kwa moja, kama labda baba yao na mke ambaye mke anaweza kawatesa, lakini sio kwamba wasiende kwa baba yao kabisa unawazuia.
Okay, obvious. Waende.
Wakati mwingine umpigie kabisa simu, ndio waone watoto wako, ndio wachukue watoto wako mtoke kidogo, kwa sababu
Okay. Okay.
Ukiharibu hatima ya watoto, naambia mara kwa mara, bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Watoto wale wanakupeleka kama unahangaika, utashangaa mwisho wa siku wanasema huyu mama alikuwa mchawi, huyu baba alikuwa mchawi, ametunyang'anya. Mzazi yote anayepossess watoto anaonekana mbaya mwishoni.
Anayewang'ang'ania watoto.
Kwa sababu watoto chromosome sio za kwako tu. Ardhi haiwezi kung'ang'ania mbegu kwani haili. Ndugu mtazamaji, mti hauli matunda, maji hayanywi maji.
Okay.
Mama umemzaa mtoto, yule mtoto ameathirika kwa asilimia kubwa na wewe. Na ndio maana mtu akijikwaa, cha kwanza mama, mama yangu, hakuna mtu anayesema baba yangu. You see, mama yuko karibu sana katika affective area ya maisha yetu. Ukatili unaanza pale ambapo tunashuhudia ukatili kwa matendo, tunashuhudia ukatili kwa kusikia kwa maneno, tunashuhudia ukatili kwa macho, kwa maono. Wazazi wanagombana, wanarushiana vitu, wanapigana. Mtoto ukiwa unampiga mtoto, unamchapa mtoto, unamfanya katili. Ndio maana ukatili kufuta katika maisha ya watu inabidi divine intervention. Inabidi Mungu aingilie kati ili mtu aokolewe na ukatili. Kwa sababu ukatili ni mfumo wake kabisa. Ni kama jengo hili hapa hapa Clouds TV, tuamue kuanza kumodify hapa sasa hivi.
Okay.
Inabidi tubomoe vitu vingi.
Tubomoe.
Na ndio maana Mungu peke yake aliyetuumba ana uwezo wa kumrejesha mtu
Peke yake.
peke yake. Na leo tutatoa key element itakaoweza kusaidia watu ambao wanaofurahia mabaya ya wengine. Unaona, eh? Inaofanya watu wafurahie mabaya ya wengine. Tutatoa tiba ambayo itasaidia unafuu, lakini anayeweza kweli kweli ni Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu ni misingi mibovu. Ina maana mtu umelelewa vibaya, umeshuhudia mabaya tangia uzaliwe. Katili ni yule ambaye ametendewa ukatili. Napata hiyo vizuri?
Unapata vizuri.
Katili ni yule ambaye ametendewa ukatili, na ndio maana watu waliouawa wazazi wake, na ndiye anakuwa mtu mwema, mtu anayefaa kutumiwa ili kulipiza kisasi, kuua watu, kutenda ukatili, kwa sababu yeye baba yake na mama yake waliuawa mbele yake.
Ametendewa ukatili. Okay.
You see?
Okay.
So ndugu mtazamaji, ukatili ni mbegu, hali tuliyoshuhudia kwa wazazi, kwa watu tunaoishi nao. Ndugu mzazi, ongea na mtoto kwa sauti inayoeleweka. Mtoto haelewi maneno, anaelewa matendo. Ongea na mtoto bila ukatili. Ongea naye. Unaweza ukadhani haelewi, lakini ni mtu ndani mwake anakosa tu kauli kimantiki ya kukufikishia ujumbe, lakini anasikia. Sulemani alisema umuonyeshe mtoto njia akiwa mdogo. Si kwamba atazingatia akiwa mdogo, lakini amesema akikua atakumbuka. Mimi hapa nilipo, baba yangu mzazi hayupo, lakini kila neno alilosema nalikumbuka. Ongea na watoto wako kwa utulivu. Mkiwa na ugomvi mume na mke, mgombane nini wawili, msipeleke watoto kati. Mnaharibu jamii na hatima ya kwenu nini wenyewe, kwani hakuna anayekufa akizaa hasa utafariki, utaacha legacy, DNA yako inaendelea. Sisi tunaongea na wewe hapa ni DNA ya wazazi wetu, na wewe unawakilisha wazazi wako. Ukipanda mwembe embe, utavuna maembe mengi, lakini embe moja tu, embe lile limesha kufa, lakini kifo chake kinazaa matunda mengine. Ina maana baba yako anakufa, anaondoka, mama anaondoka, lakini wewe unaendeleza wao katika dunia hii. Naomba uzingatie malezi, na it's never too late. Ukiwa na pumzi unaweza uka restructure mambo maishani mwako, unayaweka sawa. For example, leo ukiamua kumuita mwenzako, mwambie kweli tuligombania watoto, ndoa haipo tena, lakini unisamee, hao watoto wanatuwakilisha kwa vizazi vijavyo, ni wa kwako na wa kwangu. Kwa hiyo tuungane pamoja.
Ndugu zangu, nataka nikutaarifu, katika dunia hii hakuna institution inayoweza kusuluhisha institution iliyowekwa na Mungu. Ndio maana matatizo ya ndoa yakianza kuwekewa vikao, ndoa imeisha kufa, kwa sababu ndoa ni idara iliyowekwa na Mungu mwenyewe. Mwanadamu hawezi kuiwekwa sawa. That's the reason mimi kuwashauri wanandoa, kwa mfano, siwashauri wote wawili kwa pamoja, kwani mmoja tu anaweza kasuluhisha.
Okay.
Nikishawakalisha wote wawili, nimekosea mfumo, nataka kujiweka nafasi ya Mungu. Sasa
So natakiwa kufanyaje?
unamsuluhisha mmoja, unamsaidia mmoja aokoe ndoa yake.
Mmoja ataenda kukua hiyo ndoa yake.
Definitely mwanaume anaweza kaokoa ndoa akijengeka vizuri, mwanamke anaweza kaokoa ndoa akijengeka vizuri, badala ya kuwakalisha kikao unawaambia hii hapa kosa, hii hapa kosa, fanyeni hivi, fanyeni hiki, wote wawili.
Akijenga vizuri.
Ni strategy ambao na shauri pia wanasaikolojia wengine ambao wameanza kupractice sasa hivi, apply that, itakusaidia sana. Wengi walikuwa uniletee mume wako, uniletee mke wako nikae naye, ni kosa kifalsafa. Mtu mmoja anaweza kawa, Mungu hakuhitaji watu wengi kutuokoa, alimtuma Yesu tu.
Okay.
Yehoshua alipokuja peke yake anatuokoa. Ndio maana ukiwa unafanya kazi peke yako uwezo ukajisaliti, wa pili akiingia usaliti unaanza.
Ule usaliti tunaanza.
Kwa hiyo ukimshauri mwanandoa mmoja anaweza akaweka ndoa yake sawa always, lakini ukiwashauri wote wawili umeshaweka kikao.
Okay. Okay. Na mwajeka Mungu hapo.
Na mahusiano ya ndoa hauwezi ukasuluhisha institution hii, mahakama haiwezi, baraza za usuluhishi haziwezi. Yani kuweka, ndio maana ni vibaya mno ndugu mtazamaji kupeleka historia ya maumivu yako ya ndoa kwa mtu mwingine ambaye naye mwanandoa, ndoa yake na kwako tofauti kabisa, ndoa mbili zinazofanana hazipo.
No. Dokta, nimeamua kupeleka kwa mwanasaikolojia.
Mwanasaikolojia ni mtaalamu,
Okay. Tofauti na mtu kama
ina maana unaenda kwake kama mgonjwa. Na taarifa pia kwa wenzetu, unajua mtazamo ni tofauti. Ukiwa mwanasaikolojia, ondokana na mfumo wa business ya kibiashara. Yule anaweza akakulipa hela, lakini umuite mgonjwa bado, kama daktari wa Muhimbili anavyomuita mtu patient. Ukiwa unamuita client, utamuona sana sana kibusiness, kifaida, utamuona kama mgonjwa anayetakiwa kutibiwa. So basic nakosa pia tatizo dunia yenyewe, unajua tunakimbia dhidi ya uwezo wa kwenda. Si unakwenda shule ili upate cheti, uanze kufanya kazi upate hela. So kuwa na wito wa kuona kwamba huyu hapa ni mtibu kabisa, ni mgonjwa.
Wa hilo ni mtibu kabisa apone.
Mimi mtu akija kwangu ni mgonjwa. Yaani ukileta tatizo la kisaikolojia, mimi nakuchukulia mgonjwa, sio mteja.
Okay.
You see, ndugu, tutaweka sawa hapa kwa kusema hivi.
Sawa.
Ukatili ni hali tuliyopata. Tumetendewa ukatili. Kumbuka, Yesu Kristo alitendewa ukatili bila kumkosea mtu yeyote. Na ukatili aliyotendewa ndio uliompeleka hadi msalabani, yeye akainuliwa, na sisi tunamwamini tumeokoka. Na tunakuwa na guarantee kwamba baada ya kifo cha mwili tutaishi milele pamoja naye. Kwa nini akurudisha ukatili aliyotendewa msalabani? Neno la kwanza alilotamka msalabani kwa wale waliokuwa na mkatili, akasema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Watu wangekuwa najua wewe utakuwa nani kesho, wasingekutendea wanavyokutendea leo. Anayekujua dunia hii hayupo. Mungu anakujua, na kwa kadri unavyomsogelea anakufunulia kuhusu wewe katika sayari hii. Mabaya yote unaotendewa na watu ni darasa kwako na ni sehemu ya kwako kuinuliwa. Ndio maana usipoelewa kwamba shida zako ni darasa, tunapata uzoefu kwa mapito mabaya, ndio tunapata experience. Mimi ninayeongea na wewe hapa ni mkongwe kwa kazi ninayofanya, kwa sababu nimepitia mengi mabaya mno, ila sijatumia maumivu niliyoyapata katika maisha ya kwangu binafsi kama kigezo cha kuwakatisha wengine tamaa ama kuwachosha wengine. Kama msalabani Yesu alikuwa dhambi, alikuwa dhambi ili sisi tutakaswe. Maumivu unaoyapata wewe kama mzazi, uweze ukaenda kuambia watoto kimantiki, Upasi kwenda kuambia watoto eti mimi nateseka sana kutengeneza hela, nini mnanitesa, mnatupa chakula, mimi shida nilizopata, sisi chakula tulikuwa tunaokota. Mzazi wa namna hiyo unawafanya watoto wao na ukatili pia. Kwa hiyo mzazi unaweza ukateseka sana, lakini unahakikisha mtoto aende shule. Mtoto akipewa barua kumpelekea mzazi alipe ada, anakuletea bila kufikiria kwamba utapata hela wapi. Yeye anakuletea tu journal hii hapa, wameandika kwamba mzazi peleka hela. Wewe mzazi unaanza kuhangaika, lakini mtoto anakwenda kucheza. Wote wanaoteseka wameshaanza kufikia hatua ya ukomavu, hatua ya kuwa mwana. Na utakapofikia hatua hiyo utatumiwa na Mungu, kwani Mungu anawatumia wale ambao wanawatumikia wengine kwa niaba yake. Aliyebarikiwa ni yule ambaye amebeba kiumbe kinachoitwa baraka kwa kufanya baraka, kubariki wengine. Baraka ni kiumbe. Unajua hiyo lakini?
Najua.
Baraka ni kiumbe kabisa, sio kitu.
Yes, yes.
Baraka ni kiumbe. Ndio maana kiumbe chenyewe ni supernatural being. Na anasikia. Mungu alisema tamuamuru baraka kuwa na wewe.
Kuwa.
Ina maana baraka anasikia. Aliyebarikiwa na Mungu anakuwa baraka kwa wengine. So ukiwa unateseka kwa faida ya wengine, leo mimi kila jana nimelala too late, lakini asubuhi inabidi niamke niendeshe gari mbali, kuna mbali kuja hapa, mimi nakaa Mbweni. Naondoka kule kila asubuhi na kuja hapa kwa furaha tele mno. Yaani nahisi kabisa napewa mabilioni, lakini hakuna anayeweza kunilipa katika TV.
Obvious.
Mungu ananilipa kwa sababu ninavyofanya hii kazi. Ukifanya unachokipenda utapata furaha, na ukipenda unachokifanya utafanikiwa.
Concept.
Ni kweli kabisa. Ukifanya unachokipenda utafurahi, na ukipenda unachokifanya utafanikiwa.
Utafurahi. Utafanikiwa.
Sasa watu wengi wanafanya vitu ambavyo hawavipendi, wengi hawapendi wanavyovifanya, mafanikio hayawezi kuja wala furaha. Ngoja niweke ukurasa hivi vizuri kwa kuhitimisha.
Kwa kuhitimisha.
Maumivu yako yote, mateso yote uliyoyapitia ni darasa wewe kujifunza, la sivyo utaendeleza ukatili. Anayelipiza kisasi inabidi achimbe kaburi mbili, kwani na yeye ana bahati ya asilimia kubwa ya kufa wa kwanza. Kulipiza kisasi ni kujitesa mwenyewe. Shida za wengine hazipaswi kuwa raha kwako. Yule mchungaji amefumaniwa, yule ustazi amefumaniwa, shehe, padri amefumaniwa, kanisa lile limevamiwa, watu fulani ndoa yao imefarakana. Ndugu, usifurahie maumivu ya wengine. Na njia pekee ya kufanya hivyo inabidi uanze kujijenga kwa mfumo huu hapa. Shida zako zote ni shahada ya shangwe. Shida zako zote ni shahada ya shangwe. Ndugu Jimmy na ndugu mtazamaji, watu wote ambao wana huzuni bila faraja mwishoni, kwa sababu hisia zozote zile kuna A na B. Unajua hiyo lakini B kwa hasira ni furaha. Asiyepata furaha kwa hasira anavuna chuki.
Okay. Okay.
Usipopata positive yake unapata negative yake. Ina maana umekaa sana katika hasira bila kuvuka upande wa pili.
Bila kuvuka upande wa pili.
Mwenye huzuni sana, wanaokuja kuwa katili mno ni wale ambao wamejaa huzuni na hajapata faraja, kwa sababu upande wa pili wa huzuni ni faraja. Sasa usipofikia faraja, unakaa muda mrefu katika huzuni, utafikia hatua ya ukatili,
Okay.
kwa sababu negative yake ni katili.
Ni katili.
Umehuzunika sana, umeteseka sana, umehuzunika sana, faraja hakuna, unakuwa katili, kwani hujavuka upande wa pili. Na njia pekee nakupa na kuacha na funguo hii maalum. Unahuzunika, mambo mengi hayajakaa vizuri maishani, maisha yako umepitia mapito mazito, maumivu, ni darasa kwako. Mwanafunzi yeyote anayesoma darasani anaumia siku ya mtihani. Siku ya kusoma sio rahisi, sio ngumu, lakini siku ya mtihani ukiwa unaona maumivu yanazidi, mambo kama yamekwama, ujifunze kumshukuru Mungu. Tunagusa hiyo pointi kidogo uliyoomba kuhusu jana. Umshukuru Mungu kwa maisha yako yote. Ujifunze kusema Mungu asante kwa kunipitisha katika shida hizi. Asante kwa ndoa yangu kutokufikia hitimisho. Asante kwa kufanya nisiwe nimeolewa hadi sasa hivi. Ukianza kushukuru kuhusu jambo ambalo ni negative, shukrani inabadilisha negative kwa positive all the time. Mbele ya ukuta Yeriko, wana wa Israeli walikuwa wanashukuru, walikuwa wanaimba, ukuta ulishuka chini. Kumbuka tulisema wiki iliyopita, Agano la Kale Mungu alikuwa anawabeba watu. Katika Agano Jipya sio agano la Mungu kuwabeba watu. Agano Jipya ni agano la watu kumbeba Mungu. Yesu anabisha hodi mlangoni, ukisikia ataingia kwako, atakula na wewe na ataishi kwako. Joshua alibebesha makuhani sanduku la agano, walivuka kwenye kikwazo cha Yordani, walifika. Ukitaka kuongozana vyema na Mungu, tanguliza shukrani kabla hujapata. Kuhani alikuwa anatanguliza chetezo, anapeleka shukrani mbele yake.
Chetezo. Napeleka shukrani mbele.
Shukrani ikitangulia, moshi ule unakuziba macho, unakuzuia pumzi kwa nje.
Moshi.
Unaanza kupumua kwa ndani, unaanza kuona kwa ndani, kwani mwenye shukrani anaona kwa ndani, anashukuru kwa yale ambayo hayajawa dhahiri, anapumua ndani kwa maana ya kuwa inspired, anapata maono na pumzi ndani kwa ndani. Tumshukuru Mungu kwa shida zote, kwa raha. Tumshukuru Mungu kwa yale ambayo hatujapata na yatakuwa ya kwetu. Bwana Mungu anatupenda. Je, tunajipenda sisi? Zingatia haya, utaishi vyema. Twakupenda daima. Msisahau kwenye maombi. Na leo tumemalizia hapa, lakini nakukumbushia somo hili litapatikana Jet TV TZ, na nasisitiza usisahau kudi subscribe. Kuna kibutton fulani pale ukiklik tu unakuwa subscribed, na kila ndugu Jimmy anapoweka data wewe utatumiwa ujumbe kwamba data imeingia. Jet TV TZ, unaandika herufi JET TV TZ, utaingia nadhani mida ya
After 2 hours or 3 hours later.
baada ya 2-3 hours, na masomo haya yote yatakuwepo kule. We love you dearly and may God bless us all and God bless Tanzania. Thank you.
Mimi kuna kitu kimoja dokta ambacho natamani tunapokuwa tunamalizia huu mwaka. Okay, watu wengi wanasemaga ukifika mwaka ni mwaka wa kumshukuru Mungu kuingia mwaka mwingine. Natamani sana uje kuzungumzia shukrani kwa sababu jana nilipokuwa nakusikiza kwenye terminal niliguswa sana. Kwa hiyo nikatamani, kwa sababu tulimeacha Sama aliacha kipolo kwako hapa, nikaona ni acha tukiendeleze, lakini natamani wiki ijayo tuzungumzie neno shukrani. Sijui kama nitapata kibali kwako.
Ya neno shukrani, lakini inabidi tuambie ndugu watazamaji, tunaweka pause kwenye somo letu la sababu za migogoro, kwa sababu ilitakiwa tuingilie tamaa, greed, namna ya kuondokana na tamaa na kadhalika, lakini tunaona tukaweka pause tuongelee shukrani.
Tunaweka pause. Ndio. Tamaa. Tuchukue shukrani.
It's possible.
Okay.
Yeah.